Leo tunaangalia birth mechanism. Nimetafuta hii mada kwa sababu kuna swali hili nimeulizwa mara nyingi sana, nalo linasema ni kwa sababu gani ukiwa leba mtoto unaambiwa kwamba mtoto haonekani? Yaani madaktari wanaangalia mtoto haonekani. Je, ni kwa sababu gani na haonekani kivipi? Hili ndio swali lililotufanya tuwe wote hapa. Sasa hii birth mechanism ni mtoto ili mtoto azaliwe anapitia hatua kubwa saba. Hizi hatua hizi ni muhimu sana ambazo natural kama kuzaliwa kwa kawaida mtoto anapaswa kuzipitia bila kujalisha ni mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mtoto wa tatu, yani kwamba mimba ya kwanza, mimba ya pili au mapacha au. Kwa hiyo hizi ni process, ni process ambazo au ni utaratibu au ni mechanism natural ambayo mtoto anaipitia. Na kwa sababu gani mechanism ipo? Kwa sababu ya pelvic za mama au za mwanamke zimetengenezwa au zimeumbwa kama hivyo zilivyo. Na mtoto sasa anapopita, kwa hiyo inabidi aendane na ile pelvic ilivyo nyonga. Kwa hiyo hii mechanism ya kwanza kabisa inaitwa engagement, alafu inakuja descent, flexion, internal rotation, extension, external rotation, expulsion. Hizi zote mtoto anapaswa kuzifuata moja baada ya nyingine na hatakiwi kuruka. Sasa inatokeaje sasa mtoto aonekani? Kwa sababu endapo ameruka hii hatua mojawapo, kwa hiyo mtoto anakuwa yani hapatikani. Katika kitendo cha kupima njia, kwa kawaida inabidi aguswe kichwa, si ndio? Lakini sasa utakuta kichwa akigusi kwa sababu mtoto ananing'inia, anabaki kati. Na kuna sababu mbalimbali zinazopelekea kuwa hali kama hiyo. Hali ya kwanza ni maumbile ya mwanamke. Kuna maumbile ambayo huyu mama alizaliwa hivyo akiwa mtoto, kwamba nyonga zake zikawa labda upande mmoja uko tofauti na ule mwingine. Kwa hiyo zile nyonga ziko hata ukizipima inakuwa hailingani, hazilingani, yani hazilingani vizuri. Lakini sababu nyingine inayopelekea hivyo kwamba inawezekana ni ukamba kuwa mfupi, yani hivyo tu. Yani kwa kawaida ukamba unatakiwa kuanzia walau sentimita 30 kama unavyoona urefu wa rula hizi za darasani, rula ndefu za kawaida za kucholea mistari kwenye madaftari. Lakini endapo ikiwa mfupi ya hapo, manake ni ndogo. Kwa hiyo mtoto utakuta yani hata akitaka kushuka lakini hawezi. Kwa hiyo anataka anaelea tu hapa. Bado anaelea elea. Kwa hiyo utakuta kila akipima njia hawamfikii. Sawa. Lakini sababu nyingine sasa ambayo njia nani, ukamba ukiwa mrefu kuliko kawaida, ambao unamzunguka mtoto na unamzungusha mtoto, kwa mtoto anabakiwa tu yuko bado juu. Kila akijitahidi njia imefunguka, lakini mtoto afanyaje? Mtoto ashuki. Manake anasema kwamba kwa lugha tu ya kikawaida amsema mtoto haonekani. Kwa ni kitu kama hivi. Sasa wewe kama katika hospitali zetu ambazo ziko nyingi, huwa tunatumia tu njia ya kawaida katika leba, lakini hospitali zilizo kuwa kubwa, kwa mfano Muhimbili katika wazalishaji basi, au hospitali kubwa za private. Kuna kitu kinaitwa CTG. Hiki ni kifaa ambacho kinamfuatilia kuanzia leba pale mama anapoanza uchungu ule active, kuwa active wa uchungu, maana yake anakuwa na kipimo kinaitwa CTG ambayo inamfuatilia mtoto mapigo yake kuanzia pale mwanzo mpaka mtoto anazaliwa. Hiki ni kifaa ambacho kinamfuatilia mapigo ya mtoto. Mapigo ya mtoto kwa kawaida yanatakiwa kuanzia 160 mpaka 110. Kwa hiyo kuanzia hapa katikati, yasiwe chini wala yasiwe juu. Yakiwa juu zaidi ya 160 ni tatizo, manake mtoto yupo ana stress, na ikiwa chini basi mtoto atakuwa pia katika matatizo, kwa sababu mtoto amekosa, ni dalili kwamba mtoto amekosa oksijeni. Kwa hiyo ikiwa chini ya 110 manake tunasema deceleration. Kwa hiyo mama anahitaji apewe huduma ya dharura ili mtoto aweze kutolewa aidha kwa operation. Sasa tuangalie hiki kifaa hapo kwenye picha, basi utaiona. Kama nilivyosema, basi dalili hizi za deceleration ambapo labda mtoto amekuwa anakosa oxygen. Mtoto amekosa oxygen, kwa hiyo hawezi, of course, hawezi kupumua. Na kwa kuongezea tu basi video hii itasaidia sana kama wewe una ndugu yako basi anasomea unesi au anapenda kusomea unesi, basi share naye ili uonyeshe upendo kwake yeye. Na niwatakie basi kila la heri na afya njema wewe na mtoto na familia zenu. Bye bye.
Creating this highly requested video on CTGs. So first of all, CTG stands for cardiotocography. No, this is not an ECG, but it's a CTG, and it's used during pregnancy to monitor the fetal heart rate and monitor uterine contractions. It is most commonly used in the third trimester and can detect fetal distress. Okay, so how do we obtain a CTG? So as we can see over here, we've got two transducers on the pregnant abdomen. The purple one is recording the fetal heart rate and is placed appropriately on the anterior shoulder of the fetus. The pink transducer is monitoring the uterine contractions by measuring the tension of the maternal abdominal wall, which indirectly gives an indication of intrauterine pressure. The mother will also be holding a pressing button to indicate whenever she feels fetal movements. These are all connected to the CTG monitor, producing a graphic representation in the form of a CTG. The monitor displays the fetal heart rate over here and the tocometry measurement here. CTG monitors can also measure the maternal parameters, including blood pressure and maternal heart rate. Great. So some CTG basics. So here we've got the graph paper CTGs are printed on. The top trace is the fetal heart trace. The tocometry trace is displayed below. These marks are markers of fetal movements, which are indicated by the mother as she presses the pressing button. Now, every small box on the graph paper represents 1 minute.